Haya mtazamaji, tuelekee mahakamani. Washukiwa wawili wa ugaidi watasalia korokoroni baada ya mahakama moja ya Nairobi kupinga ombi lao la kutaka wawachiliwe kwa dhamana. Mohamed Ahmed na Nasanga Ibrahim watakabiliwa ama wanakabiliwa na mashtaka ya kufanya uchunguzi wa kigaidi na kupanga mashambulizi dhidi ya nchi hii. Mahakama hiyo ilikataa kuwaachilia kwa dhamana hadi wakati uchunguzi utakapokamilishwa.
Washukiwa wawili ambao wamefikishwa mbele ya mahakama unaona.
Mohamed Ahmed na Nasanga Ibrahim walikamatwa tarehe 11 mwezi Julai katika kijiji cha Chepkatet huko Kapseret katika kaunti ya Uasin Gishu. Washukiwa hao wawili walikamatwa kwenye operesheni ambapo maafisa wa polisi walipata vilipuzi na vifaa vingine vya kutekeleza mashambulizi katika makao yao. Na hii leo washukiwa hao wawili walifikishwa mbele ya hakimu Muthoni Nzibe wa mahakama ya Milimani. Waliomba mahakama iwaachilie kwa dhamana kwa sababu ya hali yao ya afya na umri, huku wakisema wanahofia kuambukizwa virusi vya korona.
I find the application has merit. It is allowed, however, in balancing the rights of the respondents and the obligations of the state to conduct conclusive investigations, I will allow for the respondents to be detained for a total of 7 days by ATPU officers mentioned on Monday next week on the 20th of July to confirm if the investigations are complete.
Wakati huo huo, Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda kesi ya wizi wa shilingi milioni 58 inayomkabili aliyekuwa gavana kaunti ya Nairobi Evans Kidero na washukiwa wengine 10. Hii ni baada ya Kidero kwenda katika Mahakama Kuu kupinga uamuzi wa upande wa mashtaka wa kumfungulia upya mashtaka, akisema mashtaka mapya dhidi yake yana kasoro. Makosa hayo yanadaiwa kutekelezwa mwaka 2014. Kwingineko, mpenzi wa mwana wa mkurugenzi mkuu wa kiwanda cha pombe cha Keroche Tabitha Karanja, marehemu Tekra Muigai, Omar Lali anatarajiwa kujibu mashtaka kesho kuhusiana na mauaji hayo yaliyotekelezwa mwezi Mei mwaka huu. Lali mwenye umri wa miaka 54 alishtakiwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka kuchunguza upya ushahidi, ripoti ya upasuaji wa maiti, kumbukumbu za mawasiliano ya simu na taarifa za mashahidi. Hatimaye, mfanyabiashara Pravin Kumar Manji amekanusha mashtaka mawili ya kughushi stakabadhi. Katika mashtaka hayo mawili, Pravin ameshtakiwa kwa kughushi fomu ya kufungua akaunti ya benki iliyosingiziwa kutiwa saini na George Ojunga Lucas. Hakimu Muthoni Nzibe alimwachilia kwa dhamana ya shilingi 100,000 au dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslim. Nikiripotia Darubini, jina langu Sarafina Robi.